Ebana, karibu katika stori. Katika mji mmoja wa nyumbani aliishi mwanamke mmoja mzuri aliyeitwa jina lake Vanessa. Vanessa alikuwa na umri wa miaka 26. Alikuwa na ndoto kubwa maishani mwake. Kikubwa zaidi basi alichokuwa anakiwaza Vanessa ni kumiliki magari mazuri na kuwa na nyumba nzuri na kuwa na maisha mazuri. Lakini siku moja alikutana na mzee mmoja aliyekuwa anaitwa John ambaye umri wake ni miaka 70. Basi John alimtongoza Vanessa, lakini Vanessa kulingana na kwamba alikuwa ana ule msimamo wa wanawake, basi Vanessa alikataa katika siku ya kwanza. Lakini pia John hakukata tamaa. Mzee John katika siku ya pili pia alirusha tena nyavu. Basi Vanessa hakuweza kuchomoa, kwani alipewa kitita kidogo cha fedha. Kulingana na changamoto zake za kifedha, basi aliingia katika mtego. Basi Vanessa pia alikuwepo na malengo mengi sana, akakubali basi kuolewa na John. Baada ya muda mfupi, basi Vanessa alikuwa mke halali wa John. Basi Vanessa aligundua kwamba John alikuwepo na watoto wengine wa nje. Lakini baada ya muda mfupi walipokuwepo pamoja, John alikumbwa na maradhi makali yaliyomlazimu kukaa hospitali kwa miezi 3. Wakati huo Vanessa alijitahidi kumtunza, lakini ndani yake alihisi hofu ya kukosa kile alichokuwa akikihitaji. Kipi Vanessa alichokuwa anakihitaji? Basi Vanessa alihitaji kurithi mali za mzee John. Baada ya miezi 3 kukabiliana na magonjwa, hatimaye John alifariki dunia. Lakini pia Vanessa alijawa na majonzi huku akiwa na matumaini ya kurithi mali zake. Alikimbia haraka haraka siku iliyofuata katika ofisi za sheria, lakini alipokuja kushtuka aligundua kwamba John alikuwa amemweka yeye Vanessa kama mtu wa pili, yaani baada ya watoto wake wa kike. Watoto wa John walikuwepo wa nje, basi yeye Vanessa akawa kama mtu wa pili katika wosia ule. Hali hiyo ilimfanya Vanessa kuwa na hasira na kukosa tumaini. Alihisi kwamba miongoni mwa malengo yake alishindwa kwa sababu kutotenda kwa hekima. Ingawa alijaribu kuwashawishi watoto wa John, walikataa kumkubalia. Watoto wa John walikataa kumkubalia, na huku wakiwa wamemwambia kwamba alikosea kuingia katika ndoa hiyo kwa sababu ya mali. Mwisho wa siku Vanessa aligundua kwamba mali si kila kitu maishani. Alijifunza kuwa upendo wa dhati hauwezi kupatikana kwa njia ya udanganyifu. Alikumbuka nyakati za furaha walizokuwa na John na kujitafakari. Alijua sasa kwamba maisha yanahitaji zaidi ya fedha na mali, yanahitaji uaminifu na upendo wa kweli. Vanessa alijikuta akitafuta njia nyingine ya kuishi, akianza kujitafiti na kujifunza zaidi kuhusu maisha, akichora sura mpya na matumaini katika mji wa nyumbani. Ibana we, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni story.